Nesi, sasa hizi.
Salama, karibuni.
Asante sana. Nesi, huyu ni mpenzi wangu.
Mnaonekana mmeweka nywele sale sale, mnaonekana nyinyi wapenzi.
Asante. Sasa mimi na mpenzi wangu tulikaa tukashauriana tuje tucheki vipimo vya afya, na tukiwa kama vijana na taifa la kesho na kizazi chetu na vizazi vyetu. Kwa hiyo tu, eh?
Nimekuelewa. Yaani kwamba mmeamua hamna kunjunjana bila kujua afya zenu. Wewe mbona unapindisha pindisha maandishi? Ni kitu kizuri, kitu kizuri kwa vijana. Sasa ningeomba niwachukue damu. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Kabocha.
Kabocha. Jina umepewa na wazazi wako?
Eh,
Kabocha moja mara tatu. Nani hapo dada mzuri? Unaitwa nani?
Cha upepo.
Cha upepo.
Eh.
Nyinyi ndio mnaosababisha panatokea vimbunga hapa mjini ambavyo havieleweki eleweki. Majina gani ya miti shamba? Cha upepo ni 2 mara 7. Una presha damu gramu ngapi? Sasa hapa kwa hiyo mnapima full blood picture.
Yeah, full blood picture.
Yaani inamaanisha kwa Kiswahili, kwa niaba ya nyinyi ambao hamjasoma, namaanisha mnapima vipimo vyote.
Yes, doctor, tunahitaji kupima vipimo vyote.
Okay. Hilo limekwisha. Yaani unajua sasa hivi dunia imeharibika haribika. Kwa hiyo vijana tukiwapata watano kama nyinyi, imegoma, itakuwa inasaidia sana kuhakikisha kwamba tunapata vizazi ambavyo viko vizuri. Ehe, namna hiyo. Sasa unaweza kanipa mkono wako nichukulie damu hapa.
Ah, okay.
Yaani nipe kidole hiki nichukulie damu hapa.
Ah, sawa. Hichi. Ah.
Ehe, fanya shusha chini blaza. Unaona kama ni sawa? Hii ni pharmacy. Sisi sasa hivi vipimo vyetu hatutoboani toboani, ila tunapima vipimo ambavyo vinakuwa viko very sensitive. Tumeendelea kikweli. Sasa hapa nikitizama Bwana Kabocha mwenyewe unaona kabisa jinsi gani UTI zina sandalai kwenye syringe. Unaona eh? Kabocha bwana una UTI 360. Hili ni gonolea. Gonolea plus kaswende. Eh? Kwa nini unataka kumuua binti wa watu? Alafu una HIV AIDS. Mama yangu imesoma 667. Hii hapa mimi siongei uongo, vitu hivi vinaonekana hivi hapa. Una HIV 667. Ni kiasi kwamba tusipokupa matunda na maziwa siku mbili hizi wewe unakufa wewe.
Hamna bwana nesi, hebu kuwa serious.
Unabishana vipimo? Unabishana vipimo?
Nesi.
Alafu una kansa ya kizazi ambayo itakupelekea usiitwe baba maisha yako yote, mpaka umri huo unakaa na kansa na ni kijana mdogo. Sasa sijui tukupe dawa gani ama tukutundikie tu drip za sumu ufe, kwa sababu mpaka hapo wewe ni marehemu unayetembea.
Nesi, sikia, unajua mimi juzi tu hapa nimetoka kupima, lakini leo kwa sababu huyu nimdhihirishie mpenzi wangu kwamba mimi sina matatizo yoyote, ndio maana nikaja naye hapa, lakini juzi nilitoka kupima mwenyewe. Sasa nakushangaa nesi na haya matokeo ambayo unayasema. Hebu sikia, sikia nesi, acha masiala bwana, kuwa serious sawa.
Niko serious. Dada, mimi siongei akili yangu, vinaongea vipimo tulivyokutumia kwenye damu yako. Siku tatu nyuma mpaka leo virusi vinasambaa kwenye damu ndani ya sekunde 67 kwa muda mchache.
Vipimo vyako vya uongo, rudia tena kupima nesi.
Unanifundisha kazi.
Baby sikia, mimi hapa sio.
Dada.
Nesi. Kwa hiyo hivi vipimo magonjwa yote ni ya kwake.
Wewe mzima kabisa, wewe huumwi popote. Wewe huumwi popote, ila huyu kaka mbovu.
Baby sikia, achana na huyu. Huyu bwana vipimo vyake sio. Sababu ataangalia jinsi alivyonipima pima. Cool down, cool down.
Niachane naye? Yaani magonjwa yote makubwa makubwa wewe unataka ufanye nini katika mwili wangu?
Nina wagonjwa nje kabisa, nini umeona mapenzi yako?
Baby, sikia bwana.
Nina wagonjwa.
Unaona kitu chochote.
Kisha mwenyewe yeye.
Mnanifukuzia, nina wagonjwa nje hapo, toka. Na wewe
Sikia.
acha umalaya mdogo wangu. Na huyu mdada wangapi unakuja kupima?
Dada, hivi una akili timamu? Sasa mimi niwapeleke wapi wakati najua dada yangu yuko pale?
Aha, kwa hiyo kwa sababu umegundua dada yako nesi, kila mwanamke unamuokota tu kwa sababu hapa vipimo ni bure, si ndio?
Sio dada, mimi nilishaopoa. Vitu vingine hivi sister, wewe unajiongeza. Mimi mdogo wako wa kiume unataka sana nini?
Inasoma kabisa Kabocha negative. Huna ugonjwa wowote ule, ila tu nimeamua kukuharibia. Inawezekana unanitumia vibaya elimu yangu, unatumia vibaya kazi yangu. Mimi ni dada yako. Wewe unakuta tu kwa wanawake wanawake unaniletea tu hapo unapima tu.
Hivi vitu vingine ujinga, kwa sababu mimi pale nishatumia gharama. Mtoto kala chips wewe, amekunywa bia na anakunywa bia vibaya mno. Sasa una ndio kitu gani hichi ambacho unafanya? Huu ni ujinga bwana.
Hizo ni shida zako. Umenimind. Mimi ni dada yako, umenimind?
Mimi nimekumind.
Umenimind.
Nimekumind.
Endelea kumind hivyo hivyo.
Hey, shalom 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 Majita, nataka kuwatoa hofu wale wote ambao mlikuwa mmepitia kwenye chama cha Chaputa, wale wote ambao mlikuwa mmetumia mikono yenu kama kisehemu ya kiburudisho. Jamani, mnajua, najua mnayopitia, najua mnateseka, najua mna haha, mmepata ndoa zenu sasa, mko ndani ya ndoa, mashine hii hapa, mashine nyingine haiwaki, utakoma. Lakini nimekuja kuwaletea habari njema, habari njema kwa Watanzania wote na dunia nzima kwamba kwa wale walioathirika kwa mambo yale ya mikono, Tipa wa Poda inakuja kurejesha mishipa yako na kukufanya kuwa imara, kuwa strong. Hata mwanamke wako akasikia raha kuwa na wewe katika ndoa, sio tu kuogopa kwamba mimi nilikuwa natumia masturbation, kwa hiyo sitaweza kurudi tena kuwa imara kama zamani. Hapana, Tipa wa Poda inaenda kurejesha wanaume wako, rudisha wanaume wako. Hey, strong power coming again. Tipa wa Poda, shalom shalom.